The Right Reverend Waweru, the Vicar, Canon Githaiga, the congregation of St. Joseph Arimathea. God is good and all the time. Mnisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wow, wow, what a church. This is magnificent. I have been to many churches in this great republic, in all denominations, including the ACK Church. But I want to admit, I've gone to many places, but there's a beautiful, magnificent church. Na washirika wa St. Joseph ACK, mujipigie makofi. Ile kazi mumefanya ya kujengea Bwana kanisa maridadi ni kazi safi. Nasema hongera, pongezi, pongezi, well done, congratulations. I agree with the Archbishop because in my previous life I was a builder. Nikiangalia hapa, the architects and the designers did a wonderful job. The church is well lit, is airy, is spacious, and the finishes are just what we need for Christ. Now, these are the kind of houses we live in. Na inatakikana ikuwe namna hiyo. Tujengee Bwana nyumba safi na maridadi hata kuliko zile sisi wenyewe tunakaa. And you people of St. Joseph ACK have just done it. I am very pleased, I am very amazed. Na pia ni damu inameria. Yes. Bishop wetu amesema hamujaita sisi kuchanga, ni nyinyi wenyewe mmefanya. Tutaalika nyinyi mtusaidie makanisa ingine. Archbishop, I am very happy to be here, and I'm becoming a very close friend of the ACK Church. And I want to thank you, Archbishop, for always welcoming me warmly. So hata hiyo sherehe ya Bishop ya kustaafu tutakuja tumletee zawadi. Sisi ni kuambiwa ni tariki ngapi, ni wapi na ni saa ngapi. Tutakuwa hapo kabla mfike. We'll be there. And the way, Archbishop, you have said, the transition should go on smoothly so that the kanisa iendelee vizuri. I want to say finally, because tuliambiwa tusilete mambo mingi kanisani. Sasa hawa wajumbe nitawasimamisha. Lakini sisi wenyewe ndio tuliharibu. Tulienda kuleta maneno mingi kanisani, tukaambiwa siku hizi hakuna. Sasa tutakaa namna hiyo. Tuzoee. Lakini Archbishop, utuangalie mwaka huu, towards the end of the year you can review. So if those of us who are given a chance to speak on their behalf behave, muwapatie nafasi. Unajua sasa mtu mwanasiasa akiona microphone naone watu wameketi na hawezi wazungumzia, anakuwa anasikia vibaya. Lakini wenyewe ndio tuliharibu, tumekubali makosa yetu. Tulileta mambo mingi kanisani ile haifai, mpaka matusi, kuongea vibaya, chuki. And I think it is right when we come to church, we come and pray and worship. Your Grace, we are steadfast as an administration In fighting illicit brews and drug abuse. And we want to thank the Church of Christ, including our ACK Church, kwa vile tumeungana kusaidiana. Watoto wetu, kwanza vijana, walikuwa wamepotea. If we had not made a decision to fight these brews the way we have done, in another 10 years, we would have lost an entire generation. Vijana wetu walikuwa wanalala kwa mitaro, wamepotea, wengine wamepoteza macho, wengine vijana wameoa wasichana warembo, bibi mdogo amelala kwa kitanda, kijana analala chini ya kitanda. Ni ujinga, si ujinga? We were losing families, but I'm happy families are back. Men have taken responsibility to take care of their wives and their children. They are productive, they are working. We are very happy. And we want to ask the support of the church. Your Grace, continue being the conscience of the nation. Continue playing your rightful role of oversight. Where we as an administration, you feel we have not gotten it correctly, please speak out. Help us. Tell us here, you need to rectify, you need to improve on this one, you need to do much more on this one, and this one you are doing well, continue. Bishop, nimesikia mambo ya barabara, tulisaidiana na huyu mheshimiwa. I think when my people came here in advance, wakarudisha ripoti barabara ni mbaya sana. So tukapanga na mheshimiwa na watu ya KURA, at least tumegrade vizuri, but I think we need to do much more so that tufanye ikue nywe, so that things can get much better. So the Honorable Mwafrika is a very active member of parliament. Tutasaidiana with KURA so that we can tarmac that stretch. I think we can be able to do that because saa hii kanisa vile inakaa niranyuo riri ni barabara ĩyo katiguo. Yeah, there is, for those of us who are students of literature, there is something called rhyme. The road and the church are not rhyming. Iko disconnect. Si ndio? So we need to make that, we rectify so that they rhyme. So that when you come on that road and you end up with this church, you are still in the same mood. As it is now, hiyo barabara iko chini kidogo, kanisa iko juu sana. So pia mmefanya mzuri kuleta kanisa juu ndio ivurute barabara. It will go that we will work on it. That's a commitment that I want to give so that we also dignify the people of this area and also dignify this beautiful church. I would like to introduce leaders here so that mwajue. We have the area MCA, Sospita Mombi, ako wapi? Pigieni yeye makofi. Okay. We have the MCA for Zimmerman, Kimani Mogo, pigieni makofi. We have specially elected MCA Joy Muthoni, pigia makofi. We have the MCA for Githurai, Mwangi, pigia makofi. We have the MCA for Pangani all the way, Peter Wahinya, pigia makofi. We have another specially elected MCA, Cecilia Wairimu, pigia makofi. We have the MCA for Mwiki, Samuel Kago, pigia makofi. We have the MCA for Kayole, Jeremiah Mofaya, pigia makofi. Na watu ya Kayole siku hizi wamekuwa watu wazuri. Msikuwe na wasiwasi mkisikia mtu ya Kayole yuko hapa. Unajua zamani Kayole had challenges. So people used to say, Ngai ndarĩaga ngima na ndakomaga kũ? Siku hizi anaweza lala Kayole. Then we have the MCA for Mukuru kwa Njenga, Francis Kimondo, pigia makofi. We have the MCA for South B, Waithera Chege, pigia makofi.
We have the MCA for Mowlem, Martin Warobi, pigia makofi. We have the MCA for Hospital Ward, Mark Thega, pigia makofi. Then, of course, we have the Member of Parliament for this area, the Honorable Kamande Mwafrika. We have our strong man for Nairobi. Ile mtu unatetea watu ya Nairobi kabisa, wasifinywe na mambo yao yaangaliwe. The MP for Embakasi North, James Gakuya, aka Bazenga. We have also the MP for Embakasi Central, that is Kayole again, Major Donk, otherwise known as Benjamin Gathiru. We have our strong lady, Gathaito ya Ruriri, the Member of Parliament for Naivasha, the Honorable Jane Kihara. Huyu Your Grace, kila uchaguzi anaangushaga wanaume 8, anachaguliwa. We have another very strong lady leader hapa Nairobi, the MP for Dagoretti North, the Honorable Beatrice Elachi. Nominated the Member of Parliament, Teresa Wanjiru. Of course, you have your own member, nimeona ni Wakama, the former Member of Parliament for Mwea, the Honorable Dr. Kavinga Wathayo. And this is a very strong leader. He just miscalculated. Alikuwa amefanyia watu ya Mwea kazi, lakini akaingia ile gari ambayo hawezi fika. Si unajua unaweza ingia gari wewe naenda Nyeri, unaingia gari ya kwenda Machakos. Wewe Kavinga muthenya ũngĩ ukaingira ngari ya kwanyu, ũgatuĩria ũkoria ngari ĩrĩa ĩrathiĩ Mwea rĩ ĩoyagĩrwo ha? Wakinya tea room ũkarora na ũgaceka ũkamenya nĩ nĩgetha mũthenya ũngĩ ndũgekore hau, tondũ warĩ mũndũ warutĩte wĩra mwega mũno na andũ nĩmakwendaga, no ũkĩingĩra ngari ĩrĩa ĩtarĩ kĩ. So hii maneno ya gari ni mambo muhimu sana. You have to be careful. Unaingia gari ya kwenu na hakuna mtu hana kwao, si ndio? So kila mtu anaingia gari ya kwenda kwa, so you cannot go in a different direction, utapotea. But he is a very good leader and we are happy for him. So even alitupigia simu pia kutuambia tukuje, and I'm happy that you are supporting the church and that is the way to go. So Archbishop, nimeshukuru sana. I want to be closer to this church. Mkitualika tutakuja. Yeah. Na hata hiyo Bishop umesema tutasaidia kwa sababu tumefungwa harambee, lakini hatujafungwa fungu la 10, hatujafungwa matoleo, si ndio? So in that project we'll also support, we'll work with Kabenga, alafu tutasaidiana kwa sababu tumefika hapa. Thank you very much. Ngai twamũrathime, amwĩke wega, amwararamerie mĩhaka, mũrore magũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihana mbura njega. Asanteni sana.